Hapa kuna muswada skripti mzuri wa habari ya kumbukumbu ya nguli wa uigizaji marehemu King Majuto. Habari za wakati huu mtazamaji na mfuatiliaji wa MKS Africa Profile. Ni siku nyingine tena tunakutana hapa kukumbushana, kuheshimiana na kuwapa maua yao wale waliotengeneza njia na kuacha alama isiyofutika katika kiwanda cha sanaa nchini Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Mimi ni wako Amina Abdallah Kingwendu. Leo MKS Africa Profile inakupeleka safarini. Safari ya kumkumbuka mtu ambaye ukisikia sauti yake tu, hata kama ulikuwa na hasira au huzuni, misuli ya uso wako ililazimika kulegea na kicheko kikachukua nafasi. Tunamzungumzia mfalme asiyevaa taji la dhahabu, bali aliyevaa taji la tabasamu mioyoni mwetu, gwiji na mzee wa miondoko ya vichekesho aliyekuwa akijulikana kama King Majuto. Alizaliwa mwaka 1948 mkoani Tanga, akiitwa Amri Athuman. Malezi yake na ukuaji wake uligubikwa na mapenzi makubwa ya sanaa tangu akiwa mdogo sana. Alianza sanaa ya maigizaji mnamo miaka ya 1958 akiwa na umri mdogo wa miaka 10 tu. Lakini nini kilichomfanya kuwa wa pekee? King Majuto hakuwa tu mwigizaji, alikuwa mwalimu, mwandishi wa miswada na mwanafalsafa wa maisha kupitia ucheshi. Alikuwa mtunzi wa kwanza kabisa kusomea fani ya uigizaji katika chuo cha sanaa nchini Nigeria, jambo lililompa weledi mkubwa wa kucheza na hisia za watazamaji. Mzee Majuto alitupandisha daraja la burudani, kuanzia tamthilia za redio, michezo ya jukwaani ya kundi la Muungano Cultural Troupe AD, hadi mapinduzi ya filamu za soko la ndani, Bongo Movie. Nani ataisahau filamu kama Inye Gwede Gwede Rules, King Majuto Nyumbani, au ushirikiano wake wa kihistoria na wasanii chipukizi ambao aliwabeba migongoni mwake na kuwafanya mastaa. Kipekee kabisa, King Majuto alikuwa na uwezo wa kuigiza kama tajiri jeuri, maskini mnyonge, mchawi anayefeli, au mzee wa kijijini asiyeelewa mambo ya mjini, na kote huko aling'ara bila kulazimisha. Maneno yake ya vitendawili na misemo yake imebaki kuwa sehemu ya lugha yetu ya kila siku mitaani. Mnamo Agosti 8, 2018, taifa lilisimama. Mioyo ilisikitika pale taarifa zilipotufikia kuwa Mzee Amri Athuman King Majuto ametangulia mbele za haki katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Ilikuwa ni huzuni kubwa si kwa familia yake tu bali kwa sekta nzima ya burudani Afrika Mashariki. Lakini kama usemi wa Waswahili unavyosema, mwanaume hafi, huacha jina. Miaka imepita, lakini bado tunamshuhudia King Majuto kwenye skrini zetu. Sanaa yake haijazeeka na vichekesho vyake bado ni tiba. Sisi kama MKS Africa Profile Art tunatoa heshima za dhati kwa mchango wake mkubwa. Alitufundisha kuwa kazi ni urithi na nidhamu katika sanaa ndiyo siri ya kuishi milele kwenye mioyo ya watu. Je, wewe unamkumbuka King Majuto kwa filamu ipi au usemi gani ambao hautosahau? Tuandikie kwenye uwanja wa maoni, comments hapo chini. Ulikuwa nami mtangazaji wako Amina Abdallah Kingwendu nikikuletea wasifu na kumbukumbu hii maalum kutoka hapa MKS. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili uendelee kupata makala motomoto za mashujaa wetu wa sanaa. Hadi wakati mwingine, kwaherini.